Shiboub na Deo Kanda, wachezaji ambao waliperform vizuri sana kwenye mechi nyingi. Hii unaionaje na kuongeza wachezaji wengine?
Ya wakati mwingine mtangazaji, niseme ni mambo ya ndani sana ya timu. Shiboub kwa kumtazama alikuwa ni box to box midfield mzuri sana. Deo Kanda alikuwa ni winga moja mzuri mno, ana mambo mengi mguuni, lakini wamemwacha. Of course Shiboub hatujawahi kujua sababu. Kanda inasemekana TP Mazembe walipenda fedha nyingi. Simba akasema bana isiwe tabu, wakaamua kumdrop. Lakini bado Kanda alikuwa ana deserve kuwa kwenye ardhi ya Tanzania akicheza mpira. Binafsi mimi nilikuwa nampenda kwa namna jinsi anavyomanuva kule kwenye flank. Mchezaji mzuri mwenye utulivu, lakini mwenye mbinu nyingi za kumwacha mpinzani, hasa adui anapokuwa kwenye mazingira one against one.
Tukimzungumzia Luis Miquissone na wengine ambao wamesajiliwa kwenye kiungo cha Simba, uboreshaji wa kiungo cha Simba unaionaje hii timu ya Simba? Timu ilikuwa bora, lakini pia wameongeza watu bora zaidi. Hii unaionaje?
Ya, ni vizuri kwa sababu Simba wana jukumu zito la kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo yao nafikiri ni kuvuka pale walikovuka mwaka ule walikofika. Na kama ndivyo nadhani nimesema pale awali, wame maintain benchi lao la ufundi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pale walipoishia ndio wanakoendelea, lakini pia kutengeneza philosophy ya mwalimu ikae vizuri, wamzoee awazoee na wacheze sasa kwa uhakika zaidi wakiwa na master of skills. Kwa hiyo nadhani kuwepo kwa mashindano makubwa wakaleta watu wengine, nadhani wamepima kwamba kwa viwango na vigezo maalum yupi kati ya huyu na huyu ni bora. Kwa hiyo waliokuja nafikiri nimemwona Rally Bwalya pale katikati mzuri, nimemwona Joash Onyango central defender mzuri, Ame mzuri. Kwa hiyo niseme Simba alichokifanya kwa kweli wameongeza makali ili waende kwenye mashindano makali zaidi. Kwa hiyo nafikiri unasema dawa moto ni moto. Kwa hiyo kama waliona walifika kwenye robo finali, wamerudi nyuma, wamefanya assessment wakagundua kwa nini walifika kwenye robo finali. Kwa hiyo wakatamani kutengeneza kikosi chenye quality walao ya kiwango kile. Kwa hiyo ukitaka kuwa na timu yenye quality lazima wachezaji moja moja wenye quality.
Na ukitazama ubora wa Simba na vilabu vingine barani Afrika, unafikiri ni klabu ambayo inaweza ikashindana na vilabu kama Al Ahly ambavyo vinawekeza fedha nyingi zaidi ukiangalia na kiwango cha Simba ambayo imewekeza fedha?
Unajua wakati mwingine wanasema bure ya ghali lakini kizuri gharama. Kwa hiyo siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja lenye uhakika kwa sababu vilabu barani Afrika vyenye vigogo viko vingi, lakini na historia pia huwa inazungumza. Simba wanajaribu kufanya hicho kitu, lakini kwa level ya wenzetu, kwa sababu wenzetu wamekuwa na consistency, mwendelezo. Na ndio maana utaona kwenye kila mashindano ya bara la Afrika kila mwaka haikosi timu ya Afrika Kaskazini au timu ya Afrika Magharibi, na sio moja, ziko nyingi. Wakati mwingine unakuta nchi timu mbili hata tatu kutoka kwenye taifa moja. Kwa hiyo investment ya wale jamaa imekuwa iko mbali, lakini pia wako stable kwenye policy zao kiasi kwamba timu ina concentrate ku maintain status yao. Kwa hiyo nadhani na ligi zao ni bora pia. Kwa hiyo unatoka kwenye ligi bora kwenda kwenye mashindano bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kufanya kazi mno, na hivi tunavyosajili tukiingia kwenye ligi ya mabingwa ndio tutapata majawabu sahihi, tukianza kuziona zile timu ambazo ziko kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Lakini kwa kuchukua tu hali ya hewa ya nje ya kiwanja bado tunahitaji kufanya kazi kubwa. Kumbuka sisi ndio tuko kwenye mazungumzo ya kuendesha timu kisasa leo hii 2020. Wenzetu walishatoka kwenye mazungumzo hayo, walishawekeza, kwa hiyo wako kwenye utaratibu ambao ni endelevu.
Tuzungumze, tumekupa nafasi ya kupanga kikosi cha Simba. Unaona utapata wakati gani mgumu kwenye kutengeneza kile kikosi, hasa baada ya usajili kuongezeka kwenye nafasi moja kuwa na watu bora kwenye kila nafasi?
Ni ngumu sana. Unajua hata kwenye mechi ya Simba na timu ya Vital'O kutoka Burundi nisema kama kuna eneo ambalo kocha wa Simba atateseka ni namna gani ya kupanga kikosi, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi wazuri. Sasa itategemea mahitaji ya timu kwa siku hiyo ndio atakayoamua mwalimu apange timu gani, lakini pia na mfumo atakaotaka kutumia. Tunaposema mfumo, maana yake ni ile kupanga zile safu. Labda unakuwa na walinzi watatu nyuma, viungo watano, washambuliaji wawili. Labda unakuwa na viungo wanne, unakuwa na wachezaji wa walinzi wanne, unakuwa na mshambuliaji labda wawili, au unakuwa na mshambuliaji mmoja. Hivyo hizo ni system of ama formations. Kwa hiyo mwalimu atapata tabu sana. Kwa hiyo mimi ambaye niko nje ya Simba ni ngumu mno, na hasa ukizingatia siwaoni mazoezini. Mimi nakuja kukutana nao tu wako kwenye majukumu kwenye viwanja mbalimbali ninapozunguka kwenye majukumu yao. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wa Simba atapata tabu. Lakini unaposema kikosi kipana, maana yake wakati mwingine inakuwa ni kazi nyepesi sana kupanga timu, kwa sababu A na B wote wanafanana, au A na B na C wote ukiweka kwenye ubora wanafanana. Wanaachana kwenye vitu vidogo vidogo sana. Mmoja anaweza kuwa na ball control sana, mwingine akawa na speed sana, mwingine labda akawa ni slow, lakini wote wana maarifa na wote wanakidhi mahitaji ya kimbinu. Kwa hiyo mwalimu nafikiri atapata tabu sana. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kungoja, tusubiri tuone nini kitatokea.
Umemwona Mbrazili wa Simba ambaye ana nafasi kubwa ndani ya klabu ya Simba, yule kiungo. Unaonaje kwa nini hakupata nafasi kubwa ya kwenda mbele kama wachezaji waliocheza nao, lakini hapa anaonekana anafaa sana kwa matumizi ya Tanzania?
Of course ni muktadha, kwa sababu huwezi kujua mpaka amekuja Tanzania, ameshasema Uarabuni yule. Kwa hiyo nafikiri anaweza kuwa na malengo yake, lakini mpira wa Tanzania licha ya kwamba sisi tunaona hivi, lakini una ushindani sana hapa nyumbani, na ndio maana unaona tuna soko kubwa la wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo nafikiri Fraga anaweza kama amekuja hapa pia kwa sababu ya aina ya mpira tunaocheza, very competitive, lakini nafikiri pia kujinoa na kujitengeneza akaa kwenye form nyingine. Fraga aliyekuja sio tunayemwona Fraga leo, na ndio maana unaona wenzake wawili wao wameshindwa kuhimili, wameondoka, lakini bado Simba imemretain. Kwa hiyo ameimprove, na hii inaweza ikawa inamhakikishia uhakika wa kwenda kucheza soka jingine mbele ya safari kama ataamua kuendelea kucheza mpira.
Tumzungumzie forward ya Simba, ina watu wengi. Tunajua Kagere ni top scorer. Hii unaionaje? Kagere inampunguzia nafasi ya kucheza kwa sababu kuna maforward wengi.
Hapana, ni swala la muda tu. Unajua wakati mwingine watu wanakuwa wanasema Kagere afunge afunge, lakini kumbuka amekuwa top scorer mfululizo. Walinzi wa timu pinzani hawezi kumwacha endelee kuwa hivyo, hiyo moja. Lakini pia watu wamemzoea, mbinu zake zimezoeleka, kwa hiyo anajua namna kumfanya marking. Ndio maana unamwona Kagere kidogo amerudi chini, lakini sio kwamba Kagere ni mbaya. Kagere ana sifa moja kubwa ambayo nafikiri washambuliaji wengine hawana, au wachezaji wengi wa Tanzania hawana, au wachezaji wote kwa ujumla wake, wa nje na ndani, ni kwamba mchezaji mwenye bidii muda wote, anacheza akiwa anautaka mpira muda wote. Sasa ile desire ya Kagere kutaka kucheza mpira, hasa kutaka kufunga, ndio imemfanya Kagere ameonekana kuwa bora misimu yote. Na hata sasa hivi sio kwamba ni mbaya, isipokuwa labda mfumo tu wa mwalimu umekuja kumuonyesha kama Boko vile labda anaweza kumtanguliza mbele, lakini wale wamekuwa wanacheza interchangeably, akianza Boko sawa, akianza Meddie Kagere sawa.
Tumalize na hili la Luis Miquissone, lakini kabla ya Luis Miquissone hebu mchambue kidogo Luis Miquissone, aina ya uchezaji wake na vile ambavyo anakuwa uwanjani. Unamuona ni kiungo aina gani?
Yule ni kiungo hatari sana. Luis Miquissone ni mchezaji ambaye anaweza kusema anaufanya mpira mgumu mwepesi sana. Yaani mpira situation ni ngumu kwa Luis ni nyepesi, kwa sababu kwanza ana advantage moja, anatumia miguu yote miwili kwa asilimia 50 kwa 50. Lakini la pili ana fit kila upande. La tatu ana speed. Na kwenye football anakuambia ogopa mchezaji yote mwenye speed, kwa sababu ni unpredictable. Hujui ni wakati gani ataelekea wapi. Na bahati nzuri Luis haogopi. Kwa hiyo ni kiungo wa pembeni ambaye nadhani Simba amepata mtu sahihi. Na kwa sababu hiyo ndio maana unamuona mwalimu akiamua kumpumzisha kapenda tu, lakini Luis Miquissone kwenye kikosi cha kwanza Harrison mchezaji mzuri kwa sababu ana kasi, anajiamini, ana uwezo wa kuingia kwenye penalty box, ni mjanja kwa ujumla wake, lakini anatumia miguu yote miwili pia. Kwa hiyo mahali popote anapotokea bado Morrison ana madhara kwenye penalty box, kwa sababu ni mtundu mtundu, kwa sababu yeye pia ana kiu ya kutaka kufunga. Hasa ukiwa mchezaji mwenye njaa kutaka kufunga, mara nyingi anatumia uwezo wake wote, maarifa yake yote, nguvu zake zote kujaribu kulazimisha kupata bao. Kwa hiyo lazima walinzi wawe makini kwenye kufanya marking wanapokwenda kukaribiana naye, kujaribu kumzuia. Anapiga. Now yes, ana
Watu wanasema wanamfananisha
ni kwa sababu Oko alikuwa anakimbia, ni mzuri kutoka kushoto, anapiga na anaweza kudrive mipira umbali mrefu kama alivyo Morrison. Ana dribble mipira vizuri, apotezi, ana ball control, anapiga lakini anafunga pia.
na upande wa timu ya Simba wanasema maneno yanazungumzwa sana kwamba umri wa wachezaji. Hii ni factor ambayo inafanya timu isifanye vizuri, au pia hii unaionaje?
No, nafikiri wakati mwingine lazima tuongee kwa evidence. Tuwe na takwimu, kwa sababu kama ni umri, Simba wamefanya vizuri, wamekuwa mabingwa kombe la jamii, ligi ya klabu bingwa ya Vodacom wamechukua, wamewakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Nafikiri swala la age sio factor. Leo tunazungumza Meddie Kagere. Meddie Kagere kama ni umri anao wa kutosha, lakini bado anaonekana kuwa top scorer akiwa anapambana na vijana wadogo mna ambao hawakuweza kufua hata nusu ya mabao aliyoyafunga yeye. Kwa hiyo nafikiri swala sio umri, swala ni commitment level, kiwango cha mchezaji kujitolea, nidhamu ya kiwanjani, nidhamu nje ya kiwanja na kuishi kimaadili kama mchezaji. Lazima kuwe na ethics, football ethics. Unaishije kama mchezaji? Je, unaitambua hii ni kazi yako? Inahitaji nini? Maisha yako wakati hauko Kiwanjani yana yaweje, ukiwa kiwanjani uweje. Kwa ni swala tu la kujitunza na kuzingatia kazi.